Mateleka, mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Mambo yanakwenda?
Mambo fresh.
Watani zenu wamekuwa mabingwa na siku ya kesho wanasherehekea ubingwa wao kwa maana ya paredi ndani ya jiji la Dar es Salaam maeneo ya Kariakoo. Lakini sambamba na hilo ni kuhusiana na taarifa ambayo ilitolewa na bodi ya ligi, faini ambayo Young Africans imepigwa kwa maana ya taslimu au fedha za Kitanzania shilingi milioni 100 kutokana na kukiuka kanuni ya kutokutumia vyumba rasmi vya kubadilishia nguo wakati wa mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Walitumia nyumba iliyoko pembeni mwa uwanja maarufu kama jumba jeupe. Hivi sasa ndo ukitaja tu jumba jeupe basi wadau wa soka wanaijua kwamba ni nyumba gani. Young Africans walitumia nyumba ile kuweza kufanya maandalizi yao kuelekea mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Lakini sio mara ya kwanza mchezo dhidi ya Simba kwenye mchezo wa dabi walifanya hivyo au kuingia vyumbani, waliweza kupigwa vile vile faini, japo haikufika faini ya shilingi milioni 100, lakini hii leo wamepigwa faini ya taslimu ama fedha za Kitanzania shilingi milioni 100. Unadhani kwa nini Young Africans wanakwepa kutumia vyumba rasmi vya mchezo husika, kwa maana katika uwanja husika, lakini vile vile ni kwa nini wao wako radhi kabisa kupigwa faini kuliko kutimiza sharti la kanuni ya kutumia uwanja rasmi ama vyumba rasmi vya kubadilisha nguo? Unadhani ni kwa nini?
Na ndio maana sisi tunasema Yanga ni wauni. Nasema Yanga ni wauni, tuna sababu. Sababu zake ndio hizo. Haiwezekani wewe upate adhabu. Toka ligi inaanza adhabu nyingi Yanga amepata kupitia TFF. Sio hii ya juzi tu ya kulipa milioni 100 leo. Adhabu nyingi Yanga amepata. Na watu wanasema Yanga amechukua ubingwa wa kihuni. Yaani ubingwa huu Yanga wamechukua kihuni. Sio ubingwa wa kihalali kabisa. Na TFF wanajua hilo. Na watu wakasema TFF against Yanga, wanafahamu ubingwa tumedhulumiwa sisi ubingwa. Simba kadhulumiwa ubingwa. Kadhulumiwa ubingwa kwa aina nyingi, Simba amedhulumiwa ubingwa. Na TFF wanajua huu ubingwa ulikuwa wetu sisi. Hebu Mnyasa nikwambie kitu, nikuulize swali. Yanga ile mechi ya Zanzibar ya dabi, Simba alipata goli. Nasema ni mwalimu. Tumerudi kwenye kamati ya masaa 72 na bodi ya ligi yenyewe wamesema ile goli ni halali. Refari akafungiwa. Sawa? Refari akafungiwa. Na Simba hawakupewa pointi 3 ile mechi. Ile taarifa hawakupewa pointi 3. Sasa sisi Simba leo tukisema ubingwa sio halali kwa Yanga, ndio ubingwa tumepokonywa Simba, tunakosea? Kwa sababu tungepewa pointi 3 tatu zile sisi tulizokuwa tunazidai, tungepewa zile pointi 3. Leo Yanga angekuwa bingwa.
Manake mngemzidi alama.
Tungezidi alama Yanga. Sababu sisi tulikuwa tuna pointi 3 mbele. Tungepewa zile pointi za Zanzibar, za dabi ambazo ni halali kwetu. Sababu bodi ya ligi imesema pointi ni goli ni halali. Kamati ya masaa 72 imesema goli halali. Nani anayekataa ile goli? Na ndio maana akafungiwa refa wa mchezo ule. Kwa mantiki hiyo, kama refa alifungiwa, adhabu imetoka, Simba goli halali. Tunadai pointi 3 sisi Simba. Kama tunadai pointi 3, ile Yanga akwaje bingwa? Ndio maana kasema ubingwa wa Yanga ni ubingwa wa kiuni. Leo hii Yanga wanaikubali adhabu ili walipe milioni 100. Sawa? Huko nyuma kuna adhabu nyingi ambazo Yanga wamezifanya makusudi tu. Hapo bodi ya ligi inawachekea. Je, ingekuwa timu zingine wangewachekea hivi hivi? Lakini bado viongozi wamekaa kimya wa TFF. Watu wanaumia. Watu wanapambana kutoa damu na jasho kuhakikisha wanafanikiwa. Lakini leo wanakubali kirahisi tu Yanga amekuwa bingwa. Sasa leo Simba akienda mbali kudai haki yake ataonekana mbaya. Sio ameshindwa ndani kumsaidia Simba kupata ubingwa. Kwenye ubingwa amenyang'anywa Simba. Kanyang'anywa kwa nguvu nyingi tu ubingwa Simba leo. Tukiamua kuchambua huko nyuma huko kuna madudu ya ajabu yametokea hadi kufikia hapa tulipofika leo. Lakini Simba amevumilia mpaka haya leo. Wamechukua ubingwa hapa na kwamba kesho wana sherehe, maana yake ni sherehe tu. Tunasema sawa. Leo Simba atakwenda juu kudai haki yao. Simuone mbaya.
Kwa mnataka kwenda kudai ubingwa wa Young Africans ambao mmechukua.
Tunadai pointi 3 zetu. Hiyo ni haki yetu, na bodi ya ligi imebariki kwamba Simba goli la Zanzibar lilofungwa Selemani Mwalimu ni halali. Nani alokataa? Goli si halali. Kama goli halali tuna haki sisi Simba sasa kurudishiwa pointi 3 zetu. Ndio mabingwa wa ligi hii. Hata kiuni wanatufanyia uuni, kombe la Simba lile.
Sasa viongozi watapochukua hatua, tunarudia tena, wasione Simba wabaya, wanaharibu ligi, wanaharibu taswira ya ligi. Hatuko hivyo sisi.
Kwa mnataka kufanya ubaya ubwela maana.
Huo ndio ubaya ubwela, tofauti ubaya ubwela. Ngoja kesho tukachukue kombe la CRDB kwa Zanzibar. Turudi hapa. Tukisharudi hapa tunakaa nao mezani. Na tunadai point tatu zetu. Wao washerehekee tu. Kwani Senegal walisherehekea vile vile. Mwisho wa siku chama cha soka cha Afrika kisemaje?
Walinyang'anya ubingwa.
Kwa hata wao wote wapige paredi. Kule kombe limeenda Ikulu ya Senegal. Na wamekula bia ya Senegal, wamekunywa vicho vinywaji kila aina kitu kwa kusherehekea ile kombe. Lakini mwisho wa siku kamati ya masasa ya siku kadhaa ya kafu imetengua. Kombe limeenda Morocco. Kwa hata hili watu washerehekee, mwisho wa siku na watu wameaje? Pelekeni Msimbazi kombe lao. Kwa hiyo tunawasubiri kwa hamu. Ngoja tuende kwenye mechi yetu ya kesho, tukampiga Azam, tukachukua ubingwa wa CRDB, tunarudi hapa tunadili na wao sasa. Jino kwa jino hadi hadi kieleweke.
Bwana, manake mnajipanga Simba kupambana kwa kesho kama mnachukua ubingwa.
Yaani bia hili la kesho tukadili nao mapema hawa. Waliodhulumu kombe letu hawa, waliodhulumu. Wao pamoja na TFF wamedhulumu sisi Simba. Tungedili nao. Lakini kwa sababu tunakwenda kule Zanzibar, tunakwenda Pemba, wacha tukamalize Pemba, tukachukue ubingwa wetu Pemba, tuwe na makombe haya mawili. Kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio kombe kubwa. Kwanza kwa ukijua tunagombania kombe hili la ndani la upande mmoja, hili la bara. Sawa? Hili la nani la nani hili?
La CRDB.
La CRDB. Hili la nani hili? Wachukua wale waliodhulumu hili la NBC. Hili la bara, afu la kombe la Zanzibar, afu la kombe la Jamhuri ya Muungano. Ambalo Simba na kombe la Jamhuri ya Muungano, muunganiko wa nchi hizi mbili, Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo kombe hili ni kubwa kuliko makombe yote ambayo tunaongelea hapa leo. Sio, umeelewa?
Nakuelewa sana.
Kwenye ligi kuna ligi mbili, kwenye Jamhuri ya Muungano kuna ligi mbili, kuna ligi ya Zanzibar na ligi ya bara. Ligi ya bara na timu 16, Zanzibar na timu 16. Ligi hizi mbili. Baada ya hapo kuna ligi kubwa ina timu 64 kutoka chini kwanza kule ligi ya daraja ya kwanza, daraja ya pili, ligi kuu mpaka NBC. Wote wanashiriki Zanzibar na bara. Timu 64 wote, kesho ndio finali yake. Anaenda Simba kucheza. Kwa hiyo Simba akichukua na lile, kachukua kombe kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumeanza na Jamhuri, kombe kubwa, tunakuja kombe la CRDB, kombe kubwa. Kombe wachukua wao, wale tudhulumu wao ni kama kombe la Zanzibar, si nchi mbili zimeungana. Wao na kombe moja, sio Zanzibar anachukua kombe lao moja, tuna kombe la Jamhuri na kombe la CRDB.
Lakini la CRDB linahusisha Tanganyika peke yake, maana Tanzania bara peke yake, kwa maana ya timu zinazoshiriki championship pamoja na ligi kuu.
Ndio maana nakwambia kubwa lina timu 64. Kuanza timu 64 mpaka kuna timu mbili za mwisho za kesho kutwa za hizo kesho. Sio kombe dogo. Kwenye ligi kuna timu ngapi? Timu 16. Sasa hii na timu 64 zimeanzia nyuma huko chini toka ligi daraja ya kwanza, sasa championship sijui nini hadi NBC wameunganishwa wote. Tunatafuta CRDB. Mbingwa mmoja apatikane kesho. Ndio kilele chake. Zanzibar, Pemba. Tunamalizia kule kesho. Kwa hiyo sisi tuna makombe haya mawili. Ila tatu tunalisubiri tukirudi kule. Ili pia letu. Waje wapige parade, sio parade, sio watajua wenyewe. Sisi tunapiga kule Zanzibar. Tukirudi hapa tunadai ubingwa wetu. Na kuna makombe haya matatu ndio taksira ya Simba. Huo ndio ubaya bwela. Nakwambia Mnyasa.
Mtaweza kweli kuchukua ubingwa kwa Young Africans?
Sio kwake yeye. Sio tukubingwa kisheria. Wewe unafikiri Morocco alipiga Senegal ngumi? Hawajapiga ngumi. Sheria tu inafanya kazi.
Sasa hizi milioni 100 faini ndio ushahidi au?
Tuna ushahidi, sio milioni 100 peke yake. Simba sio 100, kuna 30, kuna sijui 50, kuna sijui 20, kuna za wachezaji, kuna za wapenzi wao. Yaani mafaini mengi yamepigwa. Ukipiga hesabu kombe hili lao wenyewe wachukua hii jana ile waliodhulumu hili, ukipiga hesabu ni liko bure kombe lile. Zero lile kombe. Hela zote zimeishia huko TFF. Wamekula. Hela zote wamekula TFF. Hakuna hela mle. Zawadi ya kombe hili zote zimeliwa huko kwenye faini. Kuna hela gani? Hamna hela. Ndio uhuni ambao tunasema Yanga wamefanya kwenye ligi hii. Hata TFF walione hili. Twende ligi ijayo, twende kwa haki. Hizi adhabu nyingine hazifai hizi. Tubadilishe adhabu. Wataacha watu kufanya haya. Kwa hiyo Yanga anaenda kwa nyumba jeupe, anajua atalipa hela. Yaani anakupiga kibao anajua atakulipa. Sasa tubadilishe. Akipiga kibao jua anaumia, anaungua.
Sio uelewa mpaka hapo?
Nakuelewa sana.
Yaani kupiga kibao jua kimenasa. Mpaka yeye anasuliwe. Kwa hiyo ukimruhusu kwamba akibadilishia nguo jumba jeupe atalipa milioni 30. Mara kwanza mlipa za asili. Sio mlipa za asili. Wameongeza 100. Sasa analipa 100. Hata 400 atalipa Yanga sababu anataka ubingwa. Hata 400 analipa ili wakomoe watu. Sasa tusiende kwenye ligi ya kukomoana. Mpira ni starehe, ni furaha. Tusikomoane. Tukashiriki kihalali. Ndio maana tukasema hata hii mechi ya kesho refari atoke nje, sio wa ndani. Wa ndani hatuwataki. Hii mechi ya kesho tumeomba refari atoke nje, sio ndani. Kuna makando kando yapo, kuna madudu yamewekwa.
Kwa hiyo nyinyi hamtaki chupri chupri.
Hatutaki, kuna madudu.
Mnataka kuchukua ubingwa halali.
Kwa halali. Yaani Simba hata mechi zake ukiziangalia za halali, anashinda mtu anayemfunga na fly. Kama nimefungwa kimpira. Kwa hiyo hata mechi ya kesho tunaenda kushinda kimpira. Kwa hiyo hatushindi kimpira kama refari mbovu. Lakini refari kutoka nje ili tushinde kimpira. Afuate sheria 18 za mpira.
Bwana, mimi nikushukuru na nikutakia kila la heri kuelekea kwenye mchezoni wa kesho dhidi ya Azam FC, na tungoje hicho ambacho ninyi mnakitaka kwamba kanuni zipitiwe upya ili nyinyi muwe mabingwa wa ligi kuu NBC.
Zitapitiwa tu. Wewe subiri. Zitapitiwa. Kuna sheria iko wazi.
Mtenda kasi.
Sisi FIFA tutafika, sio kasi peke yake.
Tena mpaka FIFA.
Tutafika huko ili tupate haki yetu.
Kudai ubingwa.
Kama wao wakisema leo kombe la dunia linachezwa pale nani Real Madrid, nani Ureno watoke nyumba nyingine ndio waingie uwanjani. Basi sheria kama iko vile sawa.
Bwana, shukrani sana.